One Day Yes TV Online. Sisi.
Bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa One Day Yes TV Online, hapa Rejero Brand. Katika siku ya leo tunapiga mastori na bimdada mkali Piskali hapa kwetu. Unavyomuona tunasema ni Piskali ya kwenda. So katika siku ya leo kama mnavyoona, leo kwa nyuma kamera director wangu kwa kweli anaitwa Director Os King. Bana, yupo na mwanake kwa kweli aitwaye Director Mbeko Boy. Unaona? Ikiwa ni mara kwanza kuingia katika screen zetu kama na subscribe na like na comment. Bana, system mambo vipi?
Poa.
Inakuaje?
Mzima.
Umewaka sana.
Asante.
Tunakuona ise. Bana, mtoto mzuri huyu. Umetokea wapi?
Natokea Diwani.
Diwani. Sijui kwa majina unaitwa nani?
Asia.
Asia. Asia kama Asia, ni kipi gani ambacho unakipendelea kwenye maisha yako?
Mi napenda kushine kila wakati. Napenda wanaume wazuri wazuri.
Wazuri wazuri. Kwa nini unapenda wanaume ambao ni weusi lakini hawana mazingira maokoto? Kwa nini wapende?
Siwapendi, hawana hela cha kwanza. Mi nataka wenye hela, wenye mwili zao.
Na hapa kwetu kuna mwanaume fulani anaitwa Sukari ya Warembo. Na nakwambia akikutana tu na mwanamke yoyote yule ambaye unajua yeye ni mwanamke, kwake ni kitu ambacho yani amkatai. Yaani ni hapo hapo mwanamke anaanza kumtongoza. Na unamzungumziaje?
Nataka kwanza nimuone, niongee naye live.
Nataka umuone. Nataka ongea naye live. Ila Sukari ya Warembo ipo mitaa hii. Najua ndo mitaa yake. Ngoja nitamcheki tu baada ya dakika 0. Sasa ni kitu gani ambacho nataka Sukari wa Warembo ukimwona tu unataka kufanya naye nini?
Akiwa mzuri pia nitakuwa naye, nitapita naye. Kama ni mbaya pia sitapita naye.
Sukari Sukari wa Warembo mwenyewe huyo hapa. Bale. Abale, kamera imwelekeze Sukari wa Warembo. Kamera imwelekeze Sukari wa Warembo. Sukari wa Warembo, mambo vipi?
Oh.
Abale, huyu mdada amesema hivi kwamba yeye date na wanaume ambao hawana hela. Na wewe nasikika kwamba wewe uongaji bali unaongwa. Hiyo ni kweli?
Yeah.
Ni kweli eh? Dada, Sukari wa Warembo nakukutanisha naye sasa. Mwambie maneno ambayo ulikuwa unataka kumwambia.
Mi nilifikiri kama ni superstar na magari na manini, kumbe yote tu ni mtu wa kampeni, kumbe ni mtu wa kawaida.
Ni mtu wa kawaida. Sukari wa Warembo, unasikia bimdada anavyoongea?
Yeah, namuelewa vizuri yani.
Unasikia?
Hapana, atishi.
Atishi. Sukari wa Warembo, nini unamwambia nini bimdada?
Unajua kitu kimoja sawa? Bado tupo kwenye sherehe na kama bado tupo kwenye sherehe, yani sijataka kufanya mambo ili nionekane nimefanya mambo kiufupi. Sawa. Kwa hiyo atakavyoongea ni kawaida tu kwa sababu sijataka kufanya chochote kile.
Sababu upo kwenye sherehe.
Yeah, ila nikitaka nifanye Oscari unafanyika kama kawaida.
Mimi nataka ufanye maafa. Bana mimi dada. Dada anataka kuzoea, fanya jambo lako, anataka kuzoea.
Kwani ana sura gani ya kutisha?
Sukari wa Warembo. Wale kaka, umesikia? Una sura gani ya kutisha? Yaani maana yake umtishii. Kwa sukari wako wote mwanangu leo umeshuka kazi. Fanya mambo mwanangu, nakubali sana. Fanya tukio.
Unajua kitu kimoja sawa? Mimi si zombie hadi nitishe kiufupi. Mimi ni mtu wa
Kutisha upo tofauti. Kuna kutisha kama sombe, kuna kutisha mazingira fulani hivi, unaelewa mazingira mabichi boys, unaelewa tena.
Unajua kitu kimoja sawa? Mimi ni mtu ambaye natembeaga na vitu fulani hivi sawa? Nasema leo sija kwenye muda wa kupita vitu kama na hivi hapa.
Kama vitu gani ambavyo unatembea navyo?
Navijua mwenyewe. Nadhani hata kuna kipindi fulani kuna kitu ambacho ulikiona kwenye fimbo yangu. Kwa hiyo nikakwambia of course nikakwambia ndio sukari yenyewe.
Sukari wa Warembo.
Kwa hiyo kwa leo nipo kawaida tu. Ya, nipo kawaida kwa sababu kwenye mambo ya usimamizi wa sherehe, kwa hiyo nipo kawaida tu. Sema sijataka kufanya kitu chochote. Ila kama amesema ni mwanamke anajiamini, mimi siwezi nikamdharau katika maisha yangu, siwezi nikadharau mwanamke. Ila kuna siku ambayo tunaweza tukakutana tu na tunaongea vizuri, hata inawezekana.
Ila mimi nataka tufanye siku moja siku amazing, niwakutanishe wewe na huyu, wewe kwenye hali yako. Leo tupo kwa siku ya sherehe, si ndio hivyo eh?
Ndio.
Vipi, mpe day, mpe siku mkutane, tunakutanishe Jumamosi.
Jumamosi.
Unasikia?
Ya, unajua kitu kimoja sawa? Aongee muda kwanza kiufupi. Ya, ataje muda ili niangalie siku gani.
Muda saa ngapi?
Kama mida masaa 7 saa 8 hivi.
Saa 7 saa 8. Mimi nawapa location. Tunakutana wapi? Leo tunakutana weekend kwa makazi. Unasikia? Habari neno la mwisho katika watazamaji wa One Day.
Ya, neno la mwisho siwezi nikawa na neno la kuongea kivile, ila kwa wale wasionijua leo ndo wamenipata Sukari ya Warembo mwenyewe VJ Super.
J Super.
Of course.
Habari Bimdada, neno la mwisho kwa watazamaji wa One Day Yes.
Yaani tukutane Jumamosi saa 7 mida kama masaa 8 hivi na inaelekea.
Bwana, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji. Tulipiga nao mastori Sukari Warembo na bimdada hapa. Eti nani tena vile?
Asia.
Asia. Asia amemtana Sukari Warembo wazi wazi, lakini wamepana promise. Jumamosi kwa makazi. Siku ya kucelebrate. Ila wamemwambia hivi ajipange Sukari Warembo. Ikiwa ni mara yako kwanza mjia katika screen zetu, fanya kama una subscribe na like na comment. You hapa ni Jero Brand, bila kuwasahau wale kwenye nyuma kamera, director wangu wa kweli Uskinge, na bila kumsahau mwanake wa kweli anaitwa director Mbeko Boy. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.